Mwanahabari tajika wa kituo hiki cha NTV Rita Tinina ameaga dunia. Hadi kifo chake, Rita alikuwa mhariri wa taarifa za Kiingereza na alihariri taarifa zake za mwisho siku ya Alhamisi iliyopita. Mwili wa marehemu ulipatikana mapema leo nyumbani kwake mtaa wa Kileleshwa hapa Nairobi. Inaarifiwa mfanyakazi wake wa nyumbani ndiye aliwaita marafiki zake mwendo wa saa 4 wakati mwanawe Rita wa miaka 7 alipofika kwenye chumba cha kulala na kupata hakuwa anazungumza. Mwili umehifadhiwa katika makafani ya Umash. Wanahabari pamoja na viongozi nchini wanaendelea kutoa rambirambi zao.
This has really come as a shock to us. We are really trying to digest. And at the moment, we just request for the privacy that is accorded to the family.
Rita Tinina was distinct in her delivery of assignments, and today we mourn her as a professional colleague.
For me, it's a profound loss. She was a very good person. She was a very nice, loving person in the media house, minded her business, would do her thing and go home to her daughter.
Rita was who she was. Very laid back, a person of very few words, but very friendly.
Rita has been my producer for the 1 o'clock bulletin on Sundays for the past about 5 Sundays. Today I didn't know that I'll go on air and she wouldn't be there.
It's very interesting that today she was meant to be on shift at NTV. She's one of the editors. It was her shift at work, but she didn't show up, and so after a couple of calls, we got the unfortunate news that she'd passed on.
Rita ni mwanahabari ambaye bila shaka kifo chake ni pigo kwetu sisi kama wanahabari, lakini tunaomba Mungu atatupa nguvu, atawapa nguvu familia, atalaza roho yake mahala palipo na wema.